Leo kumekuwa na mkutano wa Simba na Tembo, na toka mwaka jana tumekuwa tukisema kwamba hapa Tembo, hapa Simba. Hawa ni kati ya wale wanyama wakubwa watano wanaopatikana kwenye mbuga za Tanzania, na hapa tunamaanisha pia ni mahusiano ya taasisi kubwa mbili za nchi hii ya Tanzania, moja ikiwa ni CRDB Bank na ya pili ni Simba Sports Club. Na tangu mwaka jana tumekuwa na mahusiano ya karibu, ikiwemo kuanzisha bidhaa mbalimbali pamoja, zikiwemo kadi za Simba ambazo ni kwa ajili ya watu wazima na watoto, lakini pia platinum au watu ni kipato cha juu. Sasa leo hii CRDB wamethibitisha udhamini wao wa Simba Day kama ilivyokuwa mwaka jana. Kwa hiyo kwa kutokana na jambo hilo kubwa, leo hii tumeamkia hapa CRDB kwa ajili ya kwanza kuwashukuru, lakini la pili ni kuendeleza uhusiano wetu ambao unaendelea kuimarika kadri siku zinavyokwenda. Lakini pia tumewaletea UBAYA UBWELA, na nadhani hata hapa chini mmeona jinsi gani ambavyo tumeshirikiana na CRDB hata kwenye kuuza jezi. Kwa hiyo kwenye jengo lao hili kubwa hapa makao yao makuu kuna jezi za Simba kwa mashabiki ambao wanakuja kwenye matawi wanaweza kununua jezi hizi hapa. Kwa hiyo imekuwa ni siku njema sana kwetu tukielekea siku ya kesho kuja kukutana na CRDB, kuwashukuru na kuwakaribisha kwa mechi kubwa sana ya kesho. Na ieleweke kwamba ili klabu yetu endelee kupiga hatua ni muhimu sana kuwa na uhusiano mzuri na taasisi kubwa kama hizi ambazo ufadhili wao, sponsorship inasaidia sana kwenye kuendesha klabu yetu ya Simba.
Walau kwa uchache, mashabiki wetu watanufaika vipi zaidi na CRDB pengine mara baada ya hao wanyama wawili kukutana, Simba pamoja na Tembo?
La kwanza ni bidhaa. Nadhani tumeona sasa hivi ni kwamba zile account ni account ambazo sio tu kama unapata huduma za kibenki, lakini pia huwa zinaambatana na mambo kadha wa kadha ikiwemo draw za kwa ajili ya kushinda vitu mbalimbali. Lakini pia huduma za kifedha ni kati ya huduma muhimu sana kwa mwanadamu yoyote. Na unapopata huduma za kifedha maana unaweza kujiwekea akiba, lakini unapokuwa na kadi hizi au akaunti hizi za Simba kupitia CRDB, maana yake ni kwamba pia timu yako inapata mapato kutokana na kadi na jinsi unavyofanya transaction kwenye akaunti hizo, na hivyo kuisaidia timu yako ya Simba kuendelea kuimarika. Hatuwezi kuwa na timu imara bila kuwa na mapato ya kutosha, na tujue kwamba tuna safari ya kuwa club number 1 Afrika. Huwezi kuwa namba 1 bila kuwa na fedha za kutosha. Kwa wabia kama hawa ni muhimu sana kwenye safari yetu ya kutoka namba 6 kwenda kwa namba 1 ya Afrika.
UBAYA UBWELA.
UBAYA UBWELA.
Kwanza nianze kutoa shukrani kubwa kwa viongozi wa Simba na kwanza kuja kutembelea CRDB, lakini jambo kubwa kuja na zawadi nzuri hii wakati tunaelekea kwenye tukio muhimu la Simba Day. Benki ya CRDB ni mdau mkubwa sana wa michezo na timu ya Simba na wadau wake ni wadau ya CRDB. Tumekuwa tunasapotiana kila siku, lakini sio kusupport tu, sisi ni wapenzi wa michezo. Na mwaka huu tunapoelekea kwenye Simba Day tumeendelea kushirikiana, kupeana sapoti, lakini kuhakikisha huduma zetu zinawafikia wapenzi na wanachama wa Simba. Lakini jambo lingine ni kuhakikisha kwamba CRDB inakuwa ni mdau wa kuhakikisha kwamba huduma za wapenzi wa Simba zinapatikana kwa wakati. Na imani mchezo wa Jumamosi utakuwa mzuri na wenye ushindani, lakini wapenzi watapata burudani ya kutosha. Niwatakie mchezo mwema na niseme sisi Simba, kwanza CRDB na timu moja kubwa sana inaitwa Tembo.
Tembo.
Inapambana na Simba.
Simba.
Na sisi neno letu ni kwamba UBAYA UBWELA.
Kwa hapa CRDB UBAYA UBWELA.
CRDB hapa ni UBAYA UBWELA.
Asante.
This is Simba Braza, yani uba uba ubaya uba uba ubwela.